Mapenzi na ndoa zimeingia wapi? Kizungumkuti zimefika wapi? Sakafuni. Guys, this is my opinion and I'm giving my opinion as mimi nafanya analysis. If there is a way that Glow can be kept away from Sammir, I support. Kiki, if you can fix the mess yenye uliweka Glow by finding a way of taking Glow away and further away from Sammir, do it. Mimi nakusupport. Remove Glow away from Sammir. There is nothing. I have seen, I've been shocked on this platform. Kuona wanawake wakubwa wakisupport tu. You don't get to negotiate with an abusive man, I've said. Because the moment you do so, atazidi kudhalilisha huyo Glow vizuri sana. Because every time you give an abusive man an opportunity, he gets more power over the victim. Na anammaliza kabisa. That girl needs therapy, she needs help. If the sister cannot do that for her, too bad. And that is how you're gonna lose her. Nimewaambia hapa. Bila kuficha, a lot of you support men that are abusive kwa hii platform. Unajua niliona platform ya Sammir leo ilikuwa inakuwa zoomed. Nikaona wanawake wanajiita waheshimiwa honorable wakiwa pale wanasema, "Sammir, sisi tunakusupport, kitu kibaya kisikufanyikie." Wanawake wajinga. Fools. Ati wanawake wanasema ati watu wakikosana wanawake wanafaa kukwenda kwa mapasta wakaongee. Fools. How many women went to the pastors and they are now dead? Wanawake wangapi hapa walioleka kwa makanisa na wamekufa? How many of your cousins and your sisters do you know got married and went to counseling and they are now dead? You cannot change an abusive man by taking him to the church. Prayer does not change an abusive man. Going to the pastor does not change an
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
About comment section. Comment section lazima iheshimu kitu nimesema kama host. Kama host mimi nina control platform yangu. Hakuna vile comment section itakuja itusi rafiki yangu. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo comment section ndio natoa yote. Ala, kwani platform ni yangu. Hakuna vile comment section inaweza kutusi rafiki yangu ama guest wangu. Hiyo mi wasikubali. I don't do that because I respect my platform and I respect my friends. If you have a friend that allows people to be insulted on their comment section, that's not a friend. That's just ukweli nawaambia hapa. Na hiyo tabia iko hapa TikTok sana. Na watu wanajifanya ati oh, sijui freedom, ati wachie watu freedom. No, there is no freedom in disrespect. Hakuna freedom kwa disrespect. Hakuna freedom kwa disrespect. Mimi mtu akikuja kwa platform yangu nikiwa na guest, guest wangu hakosewi heshima. Nita block. Mtu akikuja kutusi rafiki yangu kwa platform nikiwa huko, nina block, nina mute na ninatoa direction. That is it. Period. Unasikia? Na mali safi, huwezi ukajifanya eti niko controlling kwa sababu ulikuwa unapanga. Let me tell you guys, this idea of me being controlling, it only appears when people are no longer gaining things from me. Mali safi vile alikuwa desperate, alikuwa anataka pesa, sikukuwa controlling. Vile Mali safi alikuwa anataka pesa ya mchango, hakuwa anaona my controlling nature. Niliacha kuwa controlling, si ndio? Uko controlling mpaka saa yenye wanataka usaidizi. Ukishapatiana usaidizi tena unakuwa controlling. It's the same same narrative over and over again, repeating itself. People who need help from you will always pretend. Alafu wakishapata kitu wanapata wanaanza kukuwa disrespectful. Unasikia? Ndio tunasemanga you can never change a leopard spots. Nimewambia hapa.
A leopard ako na spots, hata ukimwosha na Jik the spots will still remain. Ni kama kutoa mtu kwa village na ako na ile ushamba na backwardness na unataka kumtoa akuwe something else. You can't. That's the thing I've learned on this platform. You can never fix backwardness. Never. You can never take a stone and you polish it and think that it's gonna be ruby. Never. It will always be a stone. That's what happened with Malisafi. Na nimesema akipenda afungue platform anichambe, akipenda aanzishe war na mimi Diana Rose. I'm ready. Na mi war yangu napiganga kwa ground, sipigi kwa TikTok. Sawa, nimekurespondia juu ulini address, nimekujibu. Sawa, tuheshimiane, stay in your lane. Mimi najua kwa nini unanitaja sahi, kwa sababu mnataka kufanya mchango ya Liz na mnataka kutumia watu wenye unafikiria ukikuwa against me mtapata mchango. That's what you're doing. Mi si mjinga. Hiyo kelele ulileta jana ilikuwa kwa sababu ulifikiria ukileta hiyo kelele kuna watu watakuja kukugift kwa sababu wanachukia Diana Rose. Na tena unajua mnapanga mchango ya Liz ifanywe kwa platform yako, unajua vizuri kuna watu wenye hawapendi Diana Rose, sasa wataleta pesa. That's it, hakuna kitu ingine. Na mimi siku drop kolo kwa live yako. Ulikuwa unani address kwa nini? Why? Hiyo ni uchokozi. Sawa sawa. So I've made that clear na nimesema I've said what I've said and I don't give a fuck. Sawa. Kama ni kuchambana na kutusiana ndio mnataka tufungue kwa hii platform, I'm ready and I'm game. Sawa, msifikirie nyinyi ndio mko na matusi. Kama mnataka kimbikimbi, niko tayari. Mimi pia Diana Rose niko na mdomo. Let nobody ever think kwa hii platform eti wao ndio wako na mdomo, ati hao ndio wanajua kuaddress watu. My friend, I can also address. Sawa? I also have a mouth and I can address and I can talk. Tumeelewana? Kwa hivyo watu waheshimiane kwa hii platform. Kila mtu akae kwa lane yake, kila mtu akae kwa mlango yake, sawa? Tuheshimiane. Mi sijalazimisha kukaa kwa platform ya mtu yoyote. I can sit on my platform. I have my platform. I have people always on my platform. Sawa sawa. And I'm not competing for viewership with anybody on this platform. I have my own viewers, people who come to watch me, people who value me. I have my own supporters. Sihitaji kuenda kwa platform ya mtu kupata viewership. In fact, mimi ndio nikikanyanga platform za watu viewers zinaenda juu. Yes. Hata huyo Mwakio nilimsikia akipiga kelele ati sijui nisiende kwake. Mwakio, naweza kuja kutafuta nini kwako? Let's be honest. Eh? Jana ulikuwa na 2 point something views, nikakanyaga huko ukafika 7.4 views. Kwa nini? Yes, because I was there. I was giving a contrary opinion. That's the truth. Whether you like it or not, I am a force on this platform to reckon with. That is why most of you are very uncomfortable with me. Mkisikia jina yangu mahali mnataka kulia, mnaanza kusema, "Oh, amekuja kucontrol platform," because you cannot fathom the truth. And truth be told, TikTok has a lot of foolish people. So kwa hivyo Mwakio, mimi sina time ya kutusiana na wewe. Nakwambia, na this is you I'm addressing directly. I have no business coming to your platform. None. And you know I had stopped coming to your platform. Kwani hukuwa umenotice? I stopped coming to your platform a long time ago. Mimi nilienda kwa platform yako jana just to tell that woman a very clear message. Not to take her problems as a woman on men's platform, because men will always embarrass you. And what I have been saying on this platform has come to pass. Men on this platform that are abusive have ended up abusing women and embarrassing the women. That is always the result. Na si bado alikosewa heshima? See, what I told her was the truth. Ati you are going to negotiate with men about an abusive man. Wewe ni mjinga, and that is the truth that I went to tell her. Unasikia? Sawa, nilienda wakiwa na 2.1, nikatoka wakiwa na 7.4. So mtu anakuja kuniambia eti views, views nkwa shindushi. My friend, hey, msiniletee hiyo ujinga. Umesikia? I know when I can be controversial. I know when my voice is important on this platform. And it cannot be ignored. That's why you keep on watching and paying attention. Mnakuja mpaka na masudo. Sawa? I have a right of defense. I have a right to express myself. Nobody should try and tell me how to express myself or where to go or not to go or how to express myself. This is a free platform. Sawa? Nobody has the authority to be going to platforms or even to check if I'm going to platforms or not. My choice. Sawa?
So kama analyst, mimi naweza analyze chochote yenye ninataka. But even when I'm talking about people that I consider my friends, I'll always keep respect. That's who I am. Because me, I value friendship. Sawa? Na nakuanga na heshima. I will never allow any friend of mine kwa hii platform atusiwe, akosewe heshima na comment section. Hiyo comment section ndio nitapeleka Shakahola. Sinanga time mimi. Na kublock immediately unaenda Shakahola because I don't need you. You will go and another person will come. Ai, ati nikuweke kwa nini? Unanipatia nini? Mi huwezi kosea mtu wangu ama watu wangu heshima kwa platform. I don't do that. That's not who I am. Me, I'm loyal to the T. That's how I operate. Sawa sawa. Haya. So Mali Safi alikuwa anataka aanze kuchamba Diana Rose, akuwe opposite Diana Rose so that when he's doing the mchango ya Liz akuje apate support kwa platform yake. Hivyo ndio vile alikuwa anataka. That is why he brought all that fracas yesterday. Sikuwa nimemkosea. Hiyo fracas alileta kwa sababu anataka kukua the opposite so that he can gain from it, and I hope it works for him. I hope itamsaidia. I hope it works for him. Now, I wanted to talk about Liz because at the end of the day, this is TikTok and we are people with voices on this platform. Nimewaambia as TikTokers na najua it's going to bring issues. Kama Liz hataleta notification ya death, sio burial permit, notification ya death na birth certificate yake, huyo sio mama yake. Nimewaambia, take this to the bank. The same same pattern yenye tulifanyiwa hapa, maiti ikapelekwa huko wapi? Kangundo Road, huko Tala, maiti ikatolewa ikapelekwa Tala, watu wakaenda sijui kwa mochari Tala kupeleka mtoto, watu wakaamua kuenda kusimama kununua masanduku huko Tala. My friend, as TikTokers you need to learn. Mnafaa sana kulearn because there are people on this platform that have taught us some things that we need to be very vigilant. Ama sivyo, nyinyi kama watu wenye wanachangisha mtakuwa mnakosewa heshima kila siku. Sawa sawa. Kama hakuna notification ya death na birth certificate inaambatana na Liz, tujue huyo ni mama yake, na kwambia mchunge sana. Umesikia? You need to be very open. Let's be people who are honest here. Mchango hatujakata, akuwe supported. Kama mama amekufa, we are okay. Sawa? Tutasupport mtu yoyote mwenye mamake amekufa, lakini lazima alete stakabadhi za kuonyesha ya kwamba mama mzazi amekufa ukweli, alete hapa. That's important. TikTokers on this platform, we have enabled a bad behavior. If we don't put a stop to it, mtaendelea kuchangia wezi kwa hii platform. Nimewaambia. Na nimesema kitu ingine, wale ambao ni Wajaluo, joma gin Joluo ung'e gima timre. Omondi Collins ok nyal wacho ati mama ya Liz ni mother in law wake. Hawezi sema hivyo, hiyo ni uongo. Collins cannot say that mama ya Liz ni mother in law wake. Hiyo ni uongo. Let us start from there. Na nyinyi kama kina Evans wenye wanakuanga na kiherehere na kina Cindy wanakuanga na kiherehere ya kwenda kukula kwa matanga. This time mkienda huko mkule kabla hajapeleka ng'ombe kule na jina ya Liz, mtaona Kenya mjawahi ona. Msiseme hamkuambiwa. Uhero rudoruga udonje gik mukia urudoru ka chieth jokasiruda. Ni ng'ane wacho ni oh, Diana ulifanya surgery? Hapana. Hello? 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 Aya. So, mtu ananiuliza hapa kama nilifanya surgery. Hapana, sikufanya surgery. Nilienda pale nyuma ya nyumba alafu nyanya yako akanikata na kisu. Alafu akachomelea ngozi yangu na nini? Na kisu moto. Sawa? Aya, nilikuwa naongea kitu before hiyo simu ini interrupt. Nilikuwa nawaambia hivi. Kama kwa sababu hapa TikTok mkisikianga matanga mnaendanga mbio. Oh, auo kwa DLL. Mbio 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 mbio. Wacha tupeleke nani kwa matanga.
Akina Cindy, guys, wacha nivae nguo. Oh God baby. Oh God baby. Mningoje nivae nguo. Oh God baby. Oh God baby. This time enda ukule chakula huko kwa Oh God baby. Na Collins hajafanya vitu yenye anafaa kufanya pale. Hiyo chakula itakwama kwa koo yako, nimekuambia. Oh God baby. Mtu yoyote hapa, I've told you guys, wait and see. Kwa sababu Collins akizika mama ya Liz atamzika kama girlfriend, boyfriend ya Liz. Asimzike kama mother in law. Awachane na hiyo story kabisa, hiyo ni uongo. He is not the that is not his mother in law. Alafu ne kitu kingine tena, huyu Liz alikuwa pale hivyo kwa nyumba ya Collins na mamake alikuwa amekufa. Oninde od Collins. Usewinjo gima kamano? Usewinjo joluo? Ni nyako ma Liz ni dhiro nindo e od Collins ka onindore gi Collins ka to min gi to tho ni e mochari. Pok nawinjo. Busewinjo gima kamano? Yawa, mmewahi kusikia kitu kama hiyo? Busewinjo ga? Eh? To min nie mochari. Onindo go e ot ka a. Kaeto gotieno dhako machielo go koko gi nyinge ka giwacho weche nindruok. Busewinjo gima kamano? Kang'a? Eh. We, ya, mnapenda mchezo hapa namwambia hapa. Ehe, ngojeni mtaona. Nimesema hapa and I've told you, nimeona something ahead coming hapa mbele. Hii kiherehere na kiburi ya Collins inaweza zimwa within one day. I've told you. Collins, tembea polepole. Najua utaenda kuni address kunitusi, lakini mi nimekuambia the truth and nothing but the truth. Another thing ninataka kusema about Collins. Guys, those of you that are advising Collins, stop wasting time. He has already held the rope of his destiny. Hii huyu mwanaume kudanganya wanawake, kukula wanawake, kuibia wanawake ndio itammaliza. Umenisikia? Amekuwa akiibia wengi, amekuwa akifanyia wengi machungu, lakini kuna mmoja atammaliza. Don't worry about advising Collins. Unasikia? We have seen mighty men. We have seen mighty men come down. Unasikia? Don't worry. Let me tell you, kila siku sio Sabato. Kila siku sio Sabato. Unaweza kula hata pesa ya mtu na ukatae kurudisha na ufanye hizo vitu zenye unafanya, ulalie vitanda na kila kitu, lakini nakwambia kuna ile kitu inaitwaje, kushikana na mtu kimwili. Watu wa ukoo yao hujui ni watu wanatoka wapi. Unaweza fanyiwa tu kitu kimoja na watu wa kwao na uishe hivyo, nakwambia. Na sijui siku hizi watu wako aje. Kitambo kulikuwa na hao wasichana maninja kitambo, nakumbuka Kisumu. Inakaa hao mademu siku hizi hawako. Kulikuwa na maninja Kisumu, wale wanawake maninja walikuwa wanapiga wanaume wakiwachezea. Siku hizi na inakaa hao wanawake hawako. Mimi wacha tu nisikudanganye, muulizeni hata Nelly. Kuna time kuna mwanaume alichezeanga Nelly, my sister. Muulize. Mimi I don't have time for that. Collins very soon. See, we are here. You will remember this life that I've told you. Na ile siku atamalizwa, it will be very early in the morning, mutaamkia tu hapa kwa TikTok. I've told you. There is never a day you will ever get away with emotionally harming people. I'm telling you. Kufanya mtu ana invest their emotions akifikiria ati unampenda. No, hiyo haiendangi bure. Nakwambia machozi na hela za watu utakipata tu. I've told you hiyo. You wait for it, utaona tu ikifanyika hapa. To gima wacho wale watu wa kurudrewa kwenda kukula kwa matanga. Akina Nyakwar Janeko naye najua ni mwerevu, hawezi fanya kitu kama hiyo. Wale wa kubebana na kupeleka watu kwa matanga. This time endeni mkule huko penye mnaenda. But I've reminded here called TikTokers, kama kutakuwa na mchango, notification ya death, sio burial permit. Notification ya death iletwe na birth certificate ya Liz. Bas, kama hizo ziko na kila kitu imeambatana, bas changeni. Kama hizo hakuna, mjue ni mboka na msisumbuke. I've told you. Haya, wacha turudi kwa hii story ingine yenye inafanyika hapa, hii story ya ujinga yenye iko hapa kwa online. Ngoja kwanza.
Kwanza tuchekelee mtu hapa kidogo because what I said has come to pass. Ukweli watu wa kukula akina oh God baby watakipata. Si wadanganyi? Aya, ngojeni kwanza. Kuna wimbo ingine hapa napenda. Yawa. Kuna wimbo ingine hapa. Ehe, hebu tufike kwa watu wa ndoa, wapenzi, tafadhali.
Be careful when eating this bariatric gelatin with lemon, okay? I ate it for just 3 nights before bed.
Tufike kwa watu wa ndoa. Mapenzi na ndoa zimeingia wapi? Kizungumkuti zimefika wapi? Sakafuni. Guys, this is my opinion and I'm giving my opinion as an mimi nafanya analysis. If there is a way that Glow can be kept away from Sammir, I support. Kiki, if you can fix the mess yenye uliweka Glow by finding a way of taking Glow away and further away from Sammir, do it. Mimi nakusupport. Remove Glow away from Sammir. There is nothing. I have seen, I've been shocked on this platform. Kuona wanawake wakubwa wakisupport tu. You don't get to negotiate with an abusive man, I've said. Because the moment you do so, atazidi kudhalilisha huyo Glow vizuri sana. Because every time you give an abusive man an opportunity, he gets more power over the victim. Na anammaliza kabisa. That girl needs therapy, she needs help. If the sister cannot do that for her, too bad. And that is how you're gonna lose her. Nimewaambia hapa. Bila kuficha, a lot of you support men that are abusive kwa hii platform. Unajua niliona platform ya Sammir leo ilikuwa inakuwa zoomed. Nikaona wanawake wanajiita waheshimiwa honorable wakiwa pale wanasema, "Sammir, sisi tunakusupport, kitu kibaya kisikufanyikie." Wanawake wajinga. Fools. Ati wanawake wanasema ati watu wakikosana wanawake wanafaa kukwenda kwa mapasta wakaongee. Fools. How many women went to the pastors and they are now dead? Wanawake wangapi hapa walioleka kwa makanisa na wamekufa? How many of your cousins and your sisters do you know got married and went to counseling and they are now dead? You cannot change an abusive man by taking him to the church. Prayer does not change an abusive man. Going to the pastor does not change an abusive man. Giving money does not change an abusive man. Paying rent does not change an abusive man. Buying him a car will not change him. Cooking for him will not change him. An abusive man is an abusive man that has made choices as an adult, and you can never, ever make him be a better person. Most of you try to change men. Unasikia? An abusive man will be an abusive man milele na milele, hawezi change. Lakini wengi wenu hapa, kazi yenu mnataka kukuwa fixers. Ati mnaona wanaume mnataka kuwatengeneza wakuwe better, the image of what you want. My dear, you will fail in that process. You will never fix a man. You'll never make him better. You'll never make him love you. You'll never make him appreciate you. You'll never make him respect you. A man that loves you will do so without you asking for it. A man that respects you will do so without you asking or demanding for it. It's automatic. But hii platform, madwanzi ni wengi. Wanawake wamejaza platform. Wana support Sammir. Fools, foolish women. And you know what? May the curse of Sammir reach your homes. Vile mnajaza hizo ma platforms, watoto wenu ndio Sammir atakuja kunyonga nayo hapa. Akimalizana na Glow atapata msichana wako next year or next year but one, utamwona kwa live na msichana wako. That day is when you will need other women. Nimewaambia hapa hivyo tu, and it is shameful. It is sad to watch women support men that are abusive. It is sick to watch.
Ati mna campaign mwanaume apate bibi ndiye aende aka abuse. Wewe, that is what women do. I'm not surprised. There are a lot of Mboro protectors on this platform. Niliwaita Mboro protectors. Endeleeni. But do you know the result of it? Do you know what happens when women support abusive men? Do you know what usually happens? When women support abusive men, women die. That's what usually happens. When women support abusive men, women die in more numbers. Hivyo ndo vile inaenda kukua. So hii kitu mnafanya hapa, mnasema ati mna fix marriage, ati mnatengeneza uhusiano kati ya Sammir na Glow, ni sanduku yake mnapangia. I've told you. Because you people like to sugarcoat kwa hii platform a lot. If she continues being in that space with that man, atakufa. That man is gonna kill her. It's very clear she's not mentally okay. And you could see that in the way that she behaved. Akachukua sijui kisu anatembea nayo. I am telling you, you will see that happen. Na, that day when it happens, msikuja hapa kusema ati oh, sijui ilikuwaje. No. Juzi hapa niliwaambia Glow atakuja kutusi Kiki. Si mliona amemtusi? Si Kiki ametusi Glow, Glow si ametusi Kiki leo? Let me tell you, it has just but begun. Tena saa hii Kiki amekuwa part of the process ya kumrudisha kwa an abusive man. Let me tell you, the worst is yet to happen. The worst is yet to come. Umesikia? There is no negotiation you'll make with an abusive man that will have good results. Every time you make a deal with an abusive man, the end result is always death. Hakuna kitu ingine. Umesikia? Wajaluo husemanga kuna wakati kifo inakuita, unaanza kubehave in a certain manner. Si mnaelewa kitu ninasema? There are times when yani kama uko karibu kukufa ama kifo ikikuita una behave, kuna vile una behave. Unaona? Ngojeni kwanza, kuna namachisha shapes zingine hapa. I think Wajaluo wanajua kitu nasema. Kwa Wajaluo tunasemanga tholuro, tholuongo. Kuna vile kama kifo inakuja inaanza kukufanya una behave, unasikia? Inakupeleka mahali unaanza ni kama sasa inakuita, unasikia? I've told you there is no result that is going to come out yenye iko mzuri kwa hiyo uhusiano. Hakuna, hakuna hata mmoja. The result is just gonna be drastic kwa hiyo uhusiano. Na hebu tuchekelee mwanaume mkubwa. Hey, chekesha. A grown man, if you love your wife and your wife is in trouble, what do you do? Si una book ticket na unakuja Kenya. Nyoo, chekesha. Mimi sahii kama bwana yangu ama boyfriend yangu akisikia niko kwa shida, ana book ticket anakuja mahali niko. He's gonna fly out from Texas and come where I am. But hawezi kukaa kwa live kwa guest ati "Ah, bibi yangu, bibi yangu, nani anachukua bibi yangu, bibi yangu haki, polisi wasijui nani, gavana wasijui." No, that is how you know these bullies are weak. Leo si umeona weakness ya bully? Did you not see how weak the bully was? The bully was crying almost to a place of dissolution. Yani hakujua atakupatia kufanya. Ako pale hivyo, hey, bibi yangu kitu isifanye, na anaongea tu akiwa kwa platform. Ako pale pia so weak, so useless, he has to find other women akae pamoja na yeye kwa platform. Unasikia? Akaanza pia kusema watu wamchangie, ati wasaidie bibi yake. Abusive men are the weakest pieces of shit ever. Nimewaambia hawana nguvu. Wakipata wanawake wenye wako na nguvu na self esteem iko hapa, wakiwa confront, that's it, wameisha. They can't. That's why wanapick wasichana wenye wanakaa kama kina Glow, wasichana wenye wanakaa kama huyu Secret. They pick these weak, weak, weak girls because they know they can run them over.
They would never ever play with strong women because they know. Wanajua watabumburushwa, unasikia? So leo kimtu kimekaa kwa box. "Oh, my wife, my wife." Na juzi alikuwa kwa platform akitusi the same woman. Akidescribe kuma yake. Akisema vile anamwaga maji, ati nilimwagia maji, anamwagia maji kwa uso, kwa kuma na kwa uso. Stupid. But same same women on this platform will sit down to support that person. Nasikia? Bado watakuja tu kumsupport. Wanawake wajinga. Now, I wanted to talk about something because nilisikia jana again, na sitakuwa nina, I'm not afraid to say that TikTok has a lot of fools, and if you come to Kenyan TikTok utajua vile watu ni wajinga. This is the platform that has shown me how foolish Kenyans are. Now, I would say out of 100%, the percentage of TikTokers that are brilliant or wenye wako na akili hapa ni maybe 20%. The rest ni madwanzi, nimesema. And I'll say that fearlessly because I have seen the reasoning of TikTokers here. Kitu ingine jana, there was a conversation about if Collins can face legal repercussions, and I saw a woman ati hey, ati yo hakuna kitu inaweza kufanyikia Collins. Guys, munijibu tu kwa comment section, tuende polepole. Why did we have the TikTok Twitter anaitwaje, Tinder swindler? Why did we have the Tinder swindler arrested? Why do we have swindling as a word here hapa in the legal nini? Love scams, swindling, those are criminal activities. Mpaka Kenya kuna wakati kuna mwanamke alikimbizwa akatafutwa mpaka Kenya kwa sababu alikuwa amescam, ameswindle mwanaume hapa $4 million. So mtu kukaa kwa platform kudanganya ati hakuna kitu inaweza kufanyikia Kolo, that was so weird to listen to. I was so shocked. Nilisikia ati amekaa pale anasema yeye ni lawyer, anasema eti hakuna kitu inaweza fanyikia Kolo. My dear, hey, when you come to someone and you lie to them about loving them and you take money from them in that process, you are a scammer. You are a swindler because you are scamming them by lying about having feelings for them. That is a scam. That is what usually happens. He, nilishtuka. Kuna love scams zenye zinafanya Manigeria wanashikwa. Manigeria wanashikwanga kwa nini? Si ni 419. Si Manigerians, they post on the internet that they are your lovers and they con you out of your money. Na wanashikwa na wanaenda jela. Guys, ama imekuanga aje? Mimi ndio nimekuwa mjinga leo siku hizi. And I had a woman explaining that hakuna kitu Kolo anaweza kufanyiwa. Nilishtuka. Nikasema, my, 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 no wonder. This is why we have problem on this platform. Hey, yawa changes and you can be challenged in ways that you cannot even believe. Unasikia? Kwa nini watu wanapelekanga mabwana kotini, watu wakidivorce, watu wanapelekananga hata kotini, hata before divorce for emotional nini? Emotional damage. Mtu amekudamage emotionally kwa nini? Si ni kwa sababu the time ulikuwa na yeye, ulikuwa unamwestia na kumbe ulikuwa unamdanganya, hauna intention ya kumwoa. People take each other to court. Those are damages, bwana. Emotional burden, emotional and financial abuse. These are things that can actually for men here. For men here. Which one? Lakini kwenu nyinyi kama wanawake mnaweka vikao, mnapanda pale mapikipiki ati mnaenda kutafuta mwanamke.
Stupid fools. And you're doing that for a man that is abusive, that has derogated women on this platform, has dehumanized women on this platform, a man that has made it very clear that he has no respect for women. Yani nyinyi wajinga. Ati mnapanda pikipiki kwenda huko. You're stupid. I've told you, today if any of you mtapatwa na shida, fungua live useme umepigwa na mwanaume. Niambie kama Samira atatoa pikipiki aende kukutafuta. Tell me. None. You always do the dirty work for men. And you do the dirty work for abusive men. Always you do it. Because you're stupid. Nyinyi wajinga and you never learn. Unajibeba. Mwingine huko kwa kona ati oh, ati mimi nimezaa na gavana. Mwingine oh, huyu hajazaa na gavana. Mwingine oh, sijui free Glow. Mwingine pale anaamka kutubebea kisu kwa live. Ule mwingine pale huku kesho. Oh, listen, I've told you. If you've never learned, wacheni kuingilia vitu za familia za watu. Let those sisters sort out their issues. Don't put your hands in a family bloody issue. Damu itakumwagikia na hiyo damu itakuja kukua stain kwa mtoto wako siku moja. I've told you. Wachaneni nayo. Let Kiki solve what she started. Nilikwambia Kiki amelaaniwa. I told you. Na laana ambayo iko kwa Kiki ni Kiki kutoa kizazi ambacho mamake alimpatia akambless alinde, akatoa kizazi hicho na kupatia mwanaume ambaye anamdhalilisha. Hiyo ni laana. Na Kiki lazima atafuatwa na hii laana mpaka ile siku ambayo Glow atakapojiondoa kivyake kwa Sammir ambaye ni mwanaume ambaye anadhalilisha wanawake. Until that day Glow gains her freedom, Kiki will never have peace. I've told you. Because she signed a pact with the devil. She made a commitment with the devil and sold the life and soul of her sister to the devil that is Sammir. So she will never have peace. Hata yeye mwenyewe kwake kama ameoleka hata waiona amani. Glow akikosa amani, Kiki atakosa amani. Glow akikosa chakula, Kiki atalia kwa nyumba yake. Mtoto wa Glow ama Glow akizalisha na huyo Sammir akiwa na mashaka, watoto wake pia watasumbuka, kwa sababu ni yeye ndio alitimiza ile ahadi, akaweka pale sahihi na mkono wake, akauza mtoto wao, a young girl who would have been safe in her hands today. She put that young girl in the hands of the devil himself. Sasa yeye huyo mtoto wake, dada yake atakuwa anatumika hapa kwa hii platform akitusiwa asubuhi na mchana vile Sammir anavyopenda, until one day Glow gains her freedom and the power to leave Sammir voluntarily. For now, she will continue to be embarrassed on this platform. She will continue. Hata kama mtasema ni clout, hakuna clout chasing because Sammir alioa Glow. There is no clout chasing. There was a marriage. Umesikia? So because of that marriage, unless mniambie marriage ilikuwa fake, na unless mniambie zile matusi zenye alikuwa na tusi nazo Glow si za ukweli, there is no clout chasing. Sammir amedhalilisha Glow, amedhalilisha Kiki. That one has nothing to do with clout chasing. Amemdhalilisha. Umesikia? So she will continue to live with that stain whether she likes it or not, because she is the one that made that pact with the devil. She had a choice of not agreeing with it. She would have been in a better place. Ati wanataka visa ya majuu ya kwenda wapi? Nani atawapea hiyo visa? Nyo, kama mjajua sahii hata hakuna visa zinakuwa issued kwa US Embassy. Umesikia? Na Sammir hawezi akaleta Glow hapa kwa sababu Sammir ako na criminal record. Umenielewa? Kwa wenye mnaongeleleanga visa, mwacheni hiyo ujinga, he cannot. Umesikia? Yes, na amekuwa akiwapigia hapa kelele ni citizen. Nyo. So every time you enable an abusive man, when you support abusive men, just know that you are creating a cycle.
That is gonna be difficult to break. Hiyo ndio kitu mwelewe. Sawa? Ehe, si mimi nimemalizana na nyinyi. Si tusikie wimbo ya mwisho alafu tuende. Mimi niko huruma, nataka kwenda kulala. Nikishasikia hii rumba yangu. Nisieke huyo hiyo wimbo ataona chini na nini. Hey, aworo. But otherwise for women, let us wish you the best. For those of you who are still struggling. Nani huyo ananitumia nini? Don't show 10 minutes turn up. Wacha tu nini? To all the women, I wish you freedom. I wish you well. Ati nani anani? Ati nani mnaniandikia Kolo? Kolo is another one that is on the edge. Freedom should come for all women and I hope that you're all free. Guys, kesho msinitafute, hamtaniona tomorrow and the day after tomorrow. In 2006, a day like this, I lost my son. Tomorrow is my husband's anniversary. Sawa. So msinitafute. I just want to stay away from everything and everyone. Sawa, tumeelewana? We said we are celebrating women.
Poussière à la poussière.
Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Yeah, oh, mama. Yeah, oh, mama. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow.
So, for all the women, I hope you find your freedom. Those of you that are struggling in bad relationships, msijali, kuna kitu inatengenezwa kwa nyumba. So those of you that are struggling in bad relationships, those of you that are struggling to leave abusive partners, those of you that are struggling about tomorrow, I hope you find your freedom. I hope there is hope for tomorrow for you guys. I hope you find your freedom as women.
I long for the day that women will be free and not have to suffer. That's all I long for. So please take care of yourselves. Bye bye. Mkuwe poa kabisa. Hebu niangalie. Ngoja. Aya, tukutane huko kwa ni bless na unga no. Mi sinunuliangi watu unga. Mwenye ameandika hapo unga. Aya. So, aya. Acha nitoe huyu mwenye. Si, okay, nani nimekuona nitakupigia tu sahi. Haya, tukutananeni I think when Saturday, I guess. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.